Haleluya, haleluya, amina. Asante sana, asante sana. Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu sana. Asante sana kwa wachungaji ambao sisi ni wageni, hii ndio wenyeji wetu. Wakati nitafuta eneo hili kwa ajili ya kufungua kanisa, nilikuwa na kijana wangu Saidi, tukaenda kwa mwangalizi Njoka akatupa kibali na baadaye akatuonyesha ilikuwa kule, lakini baadaye Mungu kumbe ilikuwa imempendeza kuanzisha hapa kanisa.
Pata DJ mixes mpya kila siku.
Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Msumi wanakwaya pamoja na washirika wote, Mungu awabariki. Mbona kazi tuliyofanya mnaiona sasa? Msingewaona watu wa wapi wa jeshi wale kwa hiyo wajeshi wa wapi Kongowe.
Pata DJ mixes.
Tembea uone mambo. Jina la Bwana libarikiwe. Nawashukuru sana. Sasa muda wetu ni mchache, naomba tuingie kwenye neno la Bwana. Niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa ajili ya wakati huu mzuri, tunajiachia mikono mwako. Tunaomba Roho Mtakatifu ukapate Bwana ule ambao uko hapa ukaendelee kuongea nasi na ukalithibitishe neno lako na kusema nasi kutoka ndani ya mioyo yetu. Tunakushukuru Bwana kwa sababu ni mwema, ni katika jina lako Kristo libariki neno lako, amina. Jina la Bwana libarikiwe. Kichwa cha ujumbe kinasema kuwa na shauku ya kumwona Bwana Yesu. Kuwa na shauku, kuwa na hamu, kuwa na nia ya kumwona Bwana Yesu. Ukiwa na hamu utamuona Bwana Yesu akikutendea mambo makuu. Na kitabu chetu cha maandiko ni katika kitabu kile cha Luka sura ya 19 kuanzia mstari wa pili. Tunasoma habari za Zakayo tajiri. Biblia inasema, na tazama, palikuwa na mtu jina lake la Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani, asiweze kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahala pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Sema akamkaribisha kwa furaha. Sema tena, akamkaribisha kwa furaha. Huyo ni Zakayo. Mstari wa nane unasema Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimewanyang'anya mtu kitu kwa hila, nitamrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyo naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 9. Warumi 10 mstari wa 9, Biblia inasema kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka. Kitabu cha Ufunuo cha mwisho, kitabu cha Ufunuo sura ile ya 3 mstari wa 20, sura ya 3 mstari wa 20. Biblia inasema, tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Na Bwana alibariki neno lake. Sema amina. Jina langu naitwa Mchungaji JOSEPH MLALI, ni Mkwere aliyeokoka wa Chalinze. Yesu ameniokoa zaidi ya miaka 49 iliyopita, nikiwa katika jiji la Dar es Salaam. Sema amen. Yesu ni mwema. Nilikuwa kijana mdogo sana, baadaye nikakua, nikaoa na watoto watatu, lakini baadaye mama yule akatangulia, nikaoa mke mwingine. Nadhani kesho au kesho kutwa mnaweza nikamuona hapa. Sema amina. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka maneno ambayo ni ujumbe unasema kuwa na shauku ya kumuona Yesu. Ngoja nikwambie, mwanadamu Mungu jinsi alivyotuumba, ametuumbia hali ya kuabudu. Ndani ya kila mwanadamu ambayo ameumbwa na Mungu, ndani yake kuna ibada.
Sasa ibada hiyo, kama mwanadamu huyo hajamfahamu Mungu sawa sawa, hana shauku na Mungu aliyemuumba, anaweza akaabudu ng'ombe. Na kuna watu wanaabudu ng'ombe, kuna watu wanaabudu watu waliokufa, yani mizimu. Kuna watu wanaombea wafu waliokufa kwamba Mungu awarehemu, awapeleke mahala pema peponi. Yote hii ni kutomwelewa Mungu sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamuona mtu mmoja Zakayo, tajiri mwenye fedha za kutosha, yani pesa kwake sio tatizo, lakini kwa sababu ndani yake kuna pengo la kumtaka Bwana katika maisha yake. Pesa ipo, lakini bado kuna tatizo ndani yake, kuna uhitaji ndani yake. Na alisikia habari za Yesu, watu wanazungumza habari za Yesu, alisikia habari za mitume wengi, habari ya watumishi wengi, lakini Yesu alimshangaza. Biblia inasema kwamba alikuwa na shauku ya kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Hebu upate muujiza wako, lazima uwe na shauku ya kumtaka Yesu, ya kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Sema amina. Wakati nahubiriwa bado mdogo, wakanieleza habari za Yesu kwamba Yesu ukimwamini Yesu atakuokoa. Yesu ukimwamini hutakwenda jehanamu. Yesu ndiyo njia ya kwenda mbinguni. Yesu ukimwamini hata majini hayatakuroga, hata kudhuru. Nikasema namtaka huyo Yesu ili wakiniroga nisirogeke, ili nikifa niende mbinguni. Maana nilikuwa na hofu nikifa naenda jehanamu. Shauku ile ilizaa matunda. Bila shaka na uliokoka, shauku ile ilizaa matunda. Huyu jamaa tajiri sio mtu wa shilingi mbili, sio mtu wa kubangaiza. Alikuwa na pesa. Biblia inasema kwamba mmoja wa toza ushuru, mmoja wa idara ya forodha, idara ya fedha. Alikuwa anamtafuta Yesu ni mtu wa namna gani? Na siku moja alipata taarifa kwamba Yesu anapita kwenye mtaa fulani, akasema hapa lazima kitaeleweka. Sema amina. Sema amina. Akasema kitaeleweka. Akaamua kwenda maeneo hayo kwenye mkutano. Alipofika akakuta ana shida, kumbe yeye ni mfupi, kuna mijito mibausa imekwenda juu. Akasema hapa watanifunika jamaa. Jamaa akajiongeza kwa sababu ndani yake alikuwa na shauku. Akaona mti mmoja unaita mkuu, akapanda juu. Sema amina. Wameshamuona mtu mkubwa tajiri anapanda kwenye mti? Umemwona wapi? Hiyo ni dalili ya kushuka chini. Hiyo ni dalili ya shauku kumtaka Yesu. Yesu alipofika pale ashamtambua kwamba anamtafuta, akaangalia juu ya mkuu, akamwona yeye, akamwona Zakayo anamtafuta Yesu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, maana leo nitashinda nyumbani mwako. Alijua moyo wakawa Zakayo unamtafuta Bwana, pesa imeshindwa kuleta utoshelevu katika moyo wake. Maisha ya majumba mazuri yameshindwa kuchukua nafasi ya Mungu. Mungu ana nafasi yake peke yake, mke ana nafasi yake peke yake, watoto wana nafasi yake peke yake, pesa ina nafasi yake peke yake, elimu ina nafasi yake peke yake. Mungu ni namba moja. Ukiwa na shauku utamuona Bwana. Haleluya! Ukiwa na shauku ya kumtaka Bwana ataonekana. Akaonekana kwa Zakayo. Zakayo, Biblia inasema kwamba akamkaribisha kwa furaha ndani ya maisha yake. Baada ya kumkaribisha, anaanza kuzungumza, anaanza kuzungumza, amepata kitu cha amani. Yesu amekuja kuleta uzima, Yesu amekuja kuleta uzima, Yesu amekuja kurejesha mwanadamu kwenye mahala pake. Maana Biblia inasema mwanadamu amepotea. Baada ya kupotea akapoteza na njia ya kumrudia Mungu. Dini zote unazoziona ni njia za mwanadamu kumrudisha kwa Mungu. Mtu mwanadamu amepotea, na kwa sababu amepotea njia amekosea. Dini unayo nzuri lakini ni mvuta bangi. Dini unayo nzuri lakini ni mwizi. Dini unayo nzuri lakini unafanya vitu vya ajabu Mungu ambaye amekataa, kwa sababu dini imeshindwa kumrudisha kwa Mungu. Yesu Kristo anasema nimekuja kukitafuta na kuokoa Potea mwanadamu wa maeneo haya ya kwa Mfipa, Yesu Kristo peke yake ukimwamini atakurejesha, atakurejesha, atakurejesha kwa Muumba wako, na ukifa utakwenda mbinguni. Sema amina. Zaidi ya hapo kule kwa marupurupu, hata wakikudoga wakikutumia majini hutazurika. Yesu Kristo aliye hai ni mwana wa Mungu aliye hai, ana uwezo yote. Sema amina, sema amina. Ndio maana watu wanashangilia, wanaimba wakiwa na furaha, kwa sababu watu wanaimba kwa sababu wanampata Yesu, Yesu ambaye ni jibu la maisha yao. Wamerudi kwenye nafasi yao. Biblia inasema sehemu leo tumesoma, ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, yani kuokoka jambo rahisi sana. Kuokoka ni jambo rahisi sana kuliko hata kupata elimu ya kipaimara, kuliko hata kupata elimu yoyote ile. Kuokoka ni jambo rahisi sana. Biblia inasema ukimkiri Yesu, ukimkubali Yesu, ukimkubali Yesu kwa moyoni mwako na kumkubali, ukimwamini, ukimkiri Yesu ni Bwana, Yesu alikufa kwa ajili yako, Yesu yuko hai kwa ajili yako. Biblia inasema kwamba utaokoka, utaokoka. Ngoja nikwambie, niwaambie wale wanaombea wafu, niwapa pole sana, kwa sababu wokovu una kanuni. Jambo la kwanza, ili uokoke lazima usikie Injili, maiti haisikie, kwa hiyo hakuna kuokoka, imekula kwako. Jambo la pili, lazima aamini, maiti haiamini. Kama unabisha, nenda kamchinje maiti yako, hatashituka. Kwa hiyo hana nafasi ya kutubu. Ndio maana Biblia inasema kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 27, mwanadamu tumewekewa kufa mara moja, baada ya kufa, baada ya kifo ni hukumu, sio wokovu. Wokovu mwanangu ni wakati huu bado uko hai, maana unasikia habari ya Injili, unasikia habari ya upendo wa Mungu ndani ya maisha yako. Changamka, uwe na shauku ya kuokoka. Sema amina. Kitabu cha Ufunuo inasema Yesu baada ya kusikia neno lake anasema, tazama nasimama mlangoni, sio ndani ya nyumba au kwenye nyumba gani, ndani ya moyo wako umejaza vitu gani? Umejaza ulevi, umejaza matunguli, na kwambia havitakusaidia. Jioni ya leo ninakutangazia Yesu anagonga ndani ya moyo wako, Yesu anapiga hodi ndani ya moyo wako. Acha mambo mabaya, acha uchawi, acha ushirikina. Wengine wamebeba maji, maji hayana uokovu. Wengine wamebeba mikate, mikate haina uokovu. Jambo la ajabu, mwendawazimu mmoja nikamsikiliza, kuna kukanyaga mapele, kukanyaga vitambaa vyekundu. Huo ni uchawi wa mchana mchana. Nakwambia na kuitajia na kuletea habari za Yesu Kristo aliyeniokoa, haleluya, aliyenitoa kwenye matunguri, aliyenitoa kwenye uchafu. Yesu Kristo anagonga hodi. Ukimwamini mwanangu utaokoka. Ukimwamini anakurudisha mahali pako. Zakayo kuona pesa ina maana, pesa sio kwamba ina maana, ime bado haijatosheleza lile hitaji lake ndani ya moyo wako. Na pesa, watu wenye pesa, lakini unasikia mtu mmoja mwenye pesa amekwenda kujinyonga kwa sababu hakuna utoshelevu. Utoshelevu ni kumpa Yesu Kristo ndani ya maisha yako. Utoshelevu ni kumpa Yesu, Yesu akae Bwana na Mwokozi wako. Nakwambia utaenjoy maisha duniani hapo. Zaidi ya hapo, parapanda ikisha au maisha yako yakisha, unakwenda kwa Baba. Sema amina. Yaani tuliokoka tuna faida kubwa sana. Kwanza hata ukituroga wala turogeki. Kwa hiyo mnapoteza muda wenu. Nakutoa shuhuda mmoja. Baba mmoja, nyumba moja ambayo ameokoka. Wao wenyewe wameokoka. Mganga mmoja mpuzi akataka kuwaroga ili awaroge, maanake anawasumbua. Siku asubuhi, siku anawakati anawaendea ile nyumba, wanashangaa nyumba inawaka moto, wanashangaa nyumba si hii moto umetoka wapi kichuguu hiki? Kumbe malaika wa Bwana wanafanya kituo mahali pale. Katika Zaburi ya 34 mstari wa 7 Biblia inasema malaika wa Bwana wanafanya kituo kwa wanaomcha, waliookoka. Tunalindwa na nguvu za Bwana aliye hai. Matunguri hayana kazi. Wewe unalindwa na tunguri pole yako. Tunakutangazia mchana kweupe, Yesu ndiye Bwana, Yesu ndiye Mwokozi. Ukimkubali atakuokoa. Sema amina, sema amina. Kwa Yesu ni kuzuri, kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunalipa, kwa Yesu kunalipa. Watu wa Kibaha kwa Mfipa, maeneo ya Miezini, kwa Yesu kunalipa. Acha vitambaa, acha ibada hiyo, acha kukanyaga mafuta. Kuna mtu mmoja juzi nimekutana naye, alikwenda kwa mtume mmoja tapeli, akawa anauza mambo bwana maji alikuwa anauza 1500. Siku ile maji watu wateja wakawa wengi sana, akayapandisha maji moja chupa moja ni 150,000. Jamaa anarudi anahangaika, mambo yanakwendaje? Akasema afadhali turudi kwenye dini zetu. Nikwambia huna sababu ya kurudi kwenye dini yetu, njoo kwa Yesu. Yesu ni maji ya uhai, yeye ni chakula cha uzima, yeye ni mkate wa uzima. Ukimpata Yesu unakuwa salama. Sema amen. Tunawaalika kwa Yesu. Naomba tusimame, naomba tusimame. Inatosha injili hiyo. Sikiliza mpendo, hata kama uko mbali, sikiliza mpenda. Yaani unakwambia ndio unaona jinsi wanadamu walivyomwasi Mungu. Maana hapa ingekuwa hapa amekuja Diamond hapa, hasipari hapa kariki hapa. Hapa amekuja mdundiko hapa ni baraa. Tunahubiri habari za Yesu wote ndani nje, lakini hata kama uko ndani huko huko injili inakupata. Mungu anakupenda. Ukimkiri Yesu huko huko, Yesu anakuokoa. Yesu hana mipaka. Sema amen. Madamu uko hai, madamu uko hai unapumua, bado una nafasi ya kumrudia Muumba wako kwa toba na kumkiri Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Watu wana dini akifungua duka tu na bia anauza. Sasa jamani, bia inakwenda. Biblia inasema ole wake ampae jirani yake kilevi. Wewe unauza. Ye, wewe una Yesu gani huyo? Yesu, Biblia inasema kwamba hakuna mlevi yoyote atakayeingia mbinguni. Walevi, waongo, wauaji na matendo mabaya wote wameandikiwa kwenye ziwa la moto liwakalo kiberiti usiku na mchana. Watu wataungua. Lakini kabla hujafika huko, leo injili inahubiriwa. Kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 20, Yesu anasema, endea Yesu akamwambia, sisi tumekufuata wewe, tutapata kitu gani? Petro mjanja Bwana alitaka elewe, maana ameacha kila kitu. Yesu akamwambia, mtu yeyote ambaye ameacha mambo mabaya na kunifuata mimi katika ulimwengu huu atapata mara mia. Baada ya hapo uzima wa milele. Biashara yako ukimpa Yesu, chuma ulete, hatagusa. Kazi yako hataigusa, mapepo yote hayatagusa. Mpe Yesu leo katika maisha yako. Naomba tusogee mbele. Oh, thank you Jesus. Asante Bwana Yesu, nakushukuru. Neema yako ya ajabu sana. Tunamwona Zakayo pamoja na ufupi, lakini alikutana na wewe, walikutana na wewe. Hebu naomba tusogee mbele tufanye maombi sasa. Naomba tusogee mbele wapendwa. Ndio maana nimehubiri muda mfupi sana tupate nafasi ya kumwomba Bwana. Wewe njoo, wewe njoo. Njoo tufanye maombi dakika chache. Njoo, mimi ni mzee kijana bwana. Yesu ameniokoa bado kijana mdogo sana, nikakuwa kwenye siezi yote. Kwa hiyo naelewa, najua kutunza muda. Naelewa kutunza muda. Acha kukimbia, njoo pamoja tuombe. Na siku kesho ukija usije peke yako, mkaribishe na jirani yako. Kwenye mkutangazo la mkutano tumeandika ni siku 5 za shangwe, maanake siku 5 za furaha na uponyaji. Kuna sababu ya kubaki na magonjwa hata kama hospitali wamepima hawakuona jibu lolote. Yesu yupo, ana majibu yako. Yesu anaponya. Katika kitabu kile cha Zaburi ya sura ya 103 mstari wa 3 anasema kwamba akusamehe maovu yako yote, akuponya na magonjwa yako yote. Lakini Isaya anasema kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumeponywa.
Kwa hiyo una sababu ya kuteseka. Je, kwenye mkutano huu sisi hatuna budi, sisi na jina la Yesu Kristo tutakuombea bure. Sema amina. Haleluya. Naomba wimbo kidogo wa kuabudu wakati umefumba macho. Haleluya. Fumba macho yako pale ulipo. Heshimu Bwana. Ama angalia ndani ya moyo wako, una shauku gani na Yesu? Tena maandiko yanasema kwamba ukinitafuta kwa bidii nitaonekana. Hiyo ni shauku. Haleluya. Asante Bwana Yesu ulio hai. Ninakushukuru sana. Haleluya. Tafakari maisha yako. Kama bado hujampa Yesu maisha yako, hujatubu dhambi na kumkabidhi Yesu ndani ya maisha yako, akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akawa ndio mchungaji wako. Leo ni wakati wako. Leo ni wakati wako. Kubali Yesu. Nami niko tayari kukuongoza kwa Yesu. Yesu awe Bwana wako na Mwokozi wako. Utaona baraka zake na ulinzi wako ndani ya maisha yako. Hutaonewa na wachawi tena. Haleluya. Asante. Fumba macho. Wote tufumbe macho. Tuko mbele za Bwana. Tunamtaka Bwana. Niulize tena, kama katikati yetu bado hujamkiri Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wako, ukaokoka, bado hujaokoka, bado unachapa dhambi, na leo una shauku ya kumrudia Muumba wako, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu. Naomba watoto wasogezeni mbele, tusiwadharau. Yesu akasema, wacheni watoto waje kwangu, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Sogeni watoto wazuri, Mungu awabariki sana. Nauliza mtu mzima uliopo hapa, unajua wokovu ni wa mtu binafsi, sio mkururu au wa mtu binafsi. Yesu akasema sikuwa kuja wanalala watu wawili wanaongozana, mmoja atwaliwa na mwingine anaachwa. Wewe mwenyewe kama shahidi wa maisha yako, je, Yesu yuko ndani yako? Na leo una shauku umrudie Muumba wako, umpe Yesu maisha yako akuokoe na jehanamu ya moto, lakini akufanye kuwa mtoto wake. Kama uko hapa, naomba nyosha mkono wako. Nyosha mkono mwingine, tufumbe macho. Nyosha mkono wako. Nyosha mkono wako. Naomba watoto wote ulionyosha mkono, nyosha mkono. Mungu akubariki sana. Na wewe ambaye uko mbali unasikia, kuokoka ni jambo rahisi sana. Ni kumwamini Yesu kwamba alibeba dhambi zako pale msalabani, alilipa gharama zako pale msalabani. Wewe kazi yako ni kumkubali na kumkaribisha ndani ya moyo wako. Yeye atakuokoa, yeye atakusafisha na atakupa maisha mapya kabisa. Utaona mambo ya ajabu na baraka za Mungu katika maisha yako, na mateso ambayo unayapitia hutayapitia tena. Yesu atayakomesha, maana uko hai. Naomba nifuatishe, sema: Ee Bwana Yesu, nimelisikia neno lako juu ya upendo wako kwamba unabisha hodi ndani ya moyo wangu, nami nafungua moyo wangu. Karibu Bwana Yesu, unisamehe, unisafishe kwa damu yako ya thamani, nifanye kuwa mtoto wako. Tembea na mimi Bwana, tawala maisha yangu. Kuanzia leo ninamkataa shetani na matendo yake mabaya. Ninakukubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi, uwe mchungaji wangu wa maisha yangu. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umenisamehe nami nimeokoka. Nitakupenda wewe katika jina la Yesu aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, asante Bwana kwa sababu ni mwema. Kwa ajili ya ukiri huu umesema kwamba mtu akiamini na kukiri kwamba wewe ni Bwana Mungu alifufua katika wafu, kwamba ataokoka. Asante kwa wokovu kwa watoto hawa, hata na wale ambao wanatusikia mbali, wale waliotubu na kukiri Yesu.